Na watumishi wa idara ya ustawi wa jamii wameaswa kuacha tabia ya kukaa ofisini, badala yake watembelee maeneo mbalimbali ili kuweza kubaini changamoto zinazoikabili jamii hususani kwa watu wenye ulemavu.
Agizo hilo limetolewa na naibu waziri sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu Posi Abdallah wakati akiwa wilayani Hanang' mkoani Manyara, ikiwa ni sehemu yake ya ziara ambayo imelenga kuhamasisha haki na usawa kwa watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali hapa nchini, ambapo ameweza kutembelea shule ya Katesh A ambayo ina kitengo maalum cha utoaji elimu kwa walemavu.
Mkikaa ofisini mkategemea maendeleo huku yatafika bila kujua hali halisi, itakuwa tatizo kubwa, itakuwa ni kikwazo kikubwa, na kwa spidi hii tutawaacha.
Nao wanafunzi wenye ulemavu wanaosoma shuleni hapa wameiomba serikali kuweza kuwanunulia vifaa vyenye kuendana na idadi yao, huku pia kikundi kisicho cha kiserikali cha Mbiasi maalum kwa watu wenye ulemavu wa miguu ndani ya wilaya Hanang' wakiomba kupatiwa vifaa vitakavyowasaidia wao kufanya kazi ya utengenezaji wa viatu vya ngozi kwa wingi tofauti na hivi sasa.
Tunaomba kuletea mashine, hatuna mashine ya kutosha za kushonea.
Lakini sisi tunaiomba serikali kwamba tupate vitabu kwenye maandishi yetu, lakini yanaendana na maandishi ya wanaoona, tunatambua sisi tunachokifanya na wao wanachokifanya ni.
Tunahitaji mashine ya ufumaji wa masweta, mashine ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi.
Aidha, shule hii ya Katesh A kupitia mwalimu mkuu wa shule hii Petro Tahali ameiomba serikali pamoja na taasisi binafsi kusaidia kujenga uzio kuzunguka shule hii kwa ajili ya kusaidia usalama wa wanafunzi waishio bwenini ikiwemo wanafunzi wenye ulemavu. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.